Kama ambavyo viongozi wenzangu siku za usoni walishatoa taarifa kuhusiana na hili jambo la corona, inaonekana kwamba kituo pekee kikubwa kinachodili na mambo ya kupima na kuhangaika na corona kiko Dar es Salaam. Sasa kwa nchi kubwa yenye watu milioni 55, mikoa yote na wilaya zote zina mahospitali hizi, ni lazima nao serikali sasa itoe bajeti maalum na itenge bajeti maalum na sio kutegemea eti fedha ambazo zinatolewa kwenye mbio za mwenge ndio zikasaidie kutibu corona. Tunataka jambo hili liwe lina maandalizi ya kutosha. Mahospitali yetu yote ya mikoa, mahospitali ya wilaya kila inapowezekana, kiwe ni kituo vile vile cha kupima na kujaribu kuona kwamba kinaweza kikatoa huduma kwa wagonjwa mbalimbali ambao siku za usoni, Mungu aepushe mbali, wanaweza kujitokeza kuhitaji huduma ya haraka. Kusema kipimo kifanyike Dar es Salaam pekee, hapana. Tunataka Dodoma kuwe kuna kituo cha kupima, Singida kuwe kuna kituo cha kupima, Tanga kiwepo, kila mkoa na kila ikiwezekana kila wilaya nchi yetu iwe na kituo na vifaa vya kupambana na hili janga la corona kadiri iwezekanavyo. Kwa serikali tafakari kwa makini sana kama kweli ni sahihi kuendelea kuacha mipaka ya Tanzania iruhusu wageni waingie, kwamba wanaingia kwenye utalii kwa sababu tu wanaweza pengine tukapata mapato yatokanayo na utalii au na biashara zitakazoathirika kwa kufunga mipaka yetu. Idadi ya vifo kwa nchi ya Italy sasa imefikia watu kati ya 800 na 1000 kwa siku. Na hawa watu wanazikwa, sio kutishana. Ukiangalia dunia nzima, maambukizi yako Marekani, miji imefungwa, serikali zimesimamisha shughuli mbalimbali.